Sita. Dunia mera kahe o saa sita. Dunia kahe mera saa sita. Tunakufa viongozi wakijua chanjo saa sita. Kijijini tunalipa deni tusiojikopa hey.
Hivi ndugu zangu, hii hali hadi lini? Na kwa nini tushurutishwe kufanya vitu? Kwa nini tusijitetee?
Sijui muda wa saa 6 umeingiliwa na kiumbe gani? Maana muda wa saa 6 wa zamani ulikuwa vizuri tu. Muda wa saa 6 wa siku sijui umeingiliwa na kitu gani maana ndugu zangu.
Hata mimi ananishangaza sana mkuu. Nakosa tufanyeje? Wakati tupo shambani, yani mtu anakuwa akifanya kazi yake, angalau unatazama muda. Hiyo sio sawa mkuu. Sio sawa kabisa. Penginevo nyi wakuu ndo mnaweza mkatusaidia. Ndio maana tupo nalia na tupo nalalamika. Wakuu nyinyi ndo mnaweza mkatusaidia.
Dunia mera kahe o saa sita. Dunia mera kahe o saa sita. Dunia kahe mera saa sita. Tunakufa viongozi wakijua chanjo saa sita. Kijijini tunalipa deni tusiojikopa hey. Ukitaka shauri jibu kwake ni tusi. Madaraka,
Dada, vipi tena?
Mimi niko safi kwanza.
Mhm.
Hivi kaka nikuulizie.
Ya, ulizia dada.
Kwani
Kwani nini tena dada wewe?
utakuja kutuletea wifi siku gani hapa nyumbani kwetu?
Wifi. Haya sawa, wewe subiri tu, wifi atafika.
Sasa kaka, kila siku jamani nisubiri nisubiri. Sasa nasubiri mpaka siku gani jamani?
Hmm?
Lakini kaka, hiyo sio sawa bana. Mimi nataka wifi kwa sababu kazi zote hapa nyumbani kwetu ni kwangu mimi tu. Hamna bana, mimi nishachoka tayari. Mimi nataka wifi.
Haya sawa, wifi atafika tu, wewe subiri kidogo, nitamleta wifi na utaitwa auntie kabisa. Ya.
Ah, haina shida.
madaraka imefanya damu imwagike. Hey, mera saa sita, hey. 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 Hey, mera saa sita, hey.
Ah, Sura. Vipi mwenzangu yani?
Yaani poa.
Upo sawa eh? Yaani upo hapa. Yaani mimi natambaa tambaa huku mtaani maana jua imekaa nyingi sana. Atukae au huwezi kuniambia kwa hata niketi kama wewe.
Weka tutizame tu maua, miti.
Unaendelea sawa Sura?
Kama kawaida tena sana.
Hii dunia mzee wangu ipo sawa. Unajua? Yaani dunia ipo sawa sana.
Ehe.
Maana nimekuja na story. Eh? Unajuaje? Eh? Sura amesawa, nimekuja nani na story nzuri sana. Unajua? Nikueleze kidogo.
Wewe eleza tu.
Yaani
Story gani hiyo?
unajua Ruhi.
Oh, Ruhi.
Yaani nimepata story yako mzee wangu. Yaani kwa nini unakaa hivi? Unamlipia shule, unamfanyia vyote, yani unashindwa kutofienga, unajua kutofienga hivi.
We acha.
Mzee wangu mbona umekaa kama wazee wa zamani mzee wangu? Maana wazee wa zamani walikuwa wanaogopa wasichana. Yaani unamtongoza mtu. Yaani unashindwa paka kumwambia kuwa twende kufanya nani? Umejua?
We acha kunichezea bana. Unajua mapenzi kweli?
Imekuwa ngumu kwako. Yaani unastahili dawa kubwa sana, dawa yani mimi na dawa.
Hapana, hata sio ngumu.
Unajua? Mimi na dawa kiukweli utaweza vitu, yani kufanya vyote utajua. Eh? Unaonaje yani? Inaonekana wewe si binadamu Nande. Maana watu wa Nande yani wanajuaga vitu sana, unaona? Inaonekana kiukweli haki ya Mungu hujui.
Yaani wewe kabla yako wewe ni mtu wa wapi wewe? Ha?
Yaani mzee wangu Riva, utasababisha nikuulize maswali. Wewe unajua mapenzi haina shule. Na pangekuwa na shule pa kwenda kuisomea, ningeenda kujisomea mapenzi.
Shule ungeenda kuisomea.
Tumesema kwamba mi utaenda kunitafutia wataalamu. Mi mgonjwa kweli? Hapana.
Unaumwa. Serious. Mwenzangu na furaha sana maana hujui kitu, dadangu ipo pale anajikalia sawa. Oni ni mtu ambaye amenenepa, ni vitu vya nyuma naviona. Huyu ndo mtongoza kia Mungu serious.
Hapana.
Mwenzangu wewe.
Tuachane na hiyo bana. Yaani wewe.
Ruhi.
Wewe achana na huyo.
Niachana naye kivipi yani? Na kucheka sana maana nimeshindwa mpaka kucheka. Ha? Niachane na huyo bana. Ama nimtongoze mimi.
Ah we, usimtongoze hata. Okay. Riva.
Ah.
Tutoke huko, yani tubadilishe.
Wapi?
Yaani tubadilishe.
Kwenda wapi?
Dunia mera kahe o saa sita. Dunia mera kahe o saa sita. Dunia kahe mera saa sita.
Shoga yangu.
Tunakufa viongozi wakijua chanjo saa sita. Kijijini tunalipa deni tusiojikopa hey. Ukitaka shauri jibu kwake ni tusi. Madaraka imefanya damu imwagike. Hey, mera saa sita, hey. Hey, mera saa sita, hey. Hey.
Vipi za siku shogangu?
Salama.
Uko salama?
Ya, kwa leo nakukuta. Nafika hapa haupatikani shoga yangu.
Nilikuwa nikienda shambani.
Asante kwa kwenda shambani.
Yeah.
Vipi mama?
Mama yuko salama, ameenda kisimani.
Ah.
Yeah.
Shoga yangu nikuarifu hivi. Mimi nitakuja kuolewa dadangu.
Dada yangu, utakuja kuolewa?
Ya, ndio.
Asante.
Haya. Shoga yangu nakuarifu hivi. Hiyo siku, yaani ujitayarishe.
Ni kweli hii jambo ni la kufikiria sana kabla hatujakwisha.
Hiyo ni kweli ndugu zangu, tutakwisha. Na inatubidi tuwe makini sana. Mnajua katika kijiji hichi saa ndio imekuwa maisha yetu na uokozi wetu. Mtu akipitiliwa kidogo ndo kupoteza maisha. Sasa ndugu zangu, saa ya mtu ikipata ajali wakati upo shambani na unapitiliwa, si utakuwa umefariki. Naungana na Justin wakati anazungumza kwamba tufanye faster, tutafute suluhu. Unajua sisi ndo maisha ya kesho. Tuwa wapo tuendelesha kijiji kivipi? Kiukweli mimi kama mmoja wa viongozi, kiongozi wa vijana, hili jambo linanitatiza sana. Kuna muda najiuliza ni nini uongozi pasina kujali wanakijiji? Wanakijiji wote wakifariki, tutaongoza wanani? Hilo linanitatiza sana. Mimi kama kiongozi wa vijana naumia kiukweli. Na kwa sasa ombi zenu zote nitaziorozesha kwenye baraza, tujue suluhu tunaipataje, tusikize maoni yao. Nadhani vitakuwa vizuri ndugu zangu.
Ndiyo.
Tumekuelewa mkuu.
Siku hii ujiandae dadangu.
Ya, nitajiandaa vizuri kabisa dadangu.
Haya, nashukuru. Vipi Latifa?
Latifa hapo nyumbani kwao.
Hata yule hatembelei mtu.
Hata mimi namshangaa.
Ila dadangu mimi narudi.
Unarudi?
Yeah.
Sasa kwa nini umeondoka kabla mama hajatoka kisimani?
Nitakuja kumtembelea baadaye.
Asante.
Ungefika hapa mama hayupo hapa nyumbani, alafu naendelea kufanya kazi. Haya. Ende salama eh? Haya.
Sijataka. Kama mambo ya kufanya kazi tu, nitamleta mtu atafika kukusaidia.
Ina maana hujui kutongoza eh?
Hivi mimi najua kutongoza, hamna kitu ambacho mimi sijui. Sijataka.
Sasa kama unajua kutongoza jamani, sasa kwa nini hatuna wifi hapa nyumbani kwetu?
Haya sawa. Nimekuambia hivi, we subiri atufika.
Haya, isha vile basi.
Sawa. Hivi ni kama muda wa saa 6 unataka kutimia.
Hivi kaka, umepata nini sasa kwa kikao chetu?
Ah, dada usijali sana. Kwenye kikao chetu nitakuarifu kila kitu ambacho tumepata ama suluhu ambayo tumepata. Yeah.
Oh, haina shida kakaangu. Kwenye kijiji chetu tumeteseka sana kakaangu.
Unajua hilo. Ila dada, tekeleza kazi yako, uimalize, mimi naendelea na shughuli zangu.
Tena unaenda wapi jamani? Wakati saa 6 inataka kutimia.
Ah, haya, tukaingia ndani basi.
Ah, tuende.
Imefanya damu imwagike.
Tutoke huko, yani tubadilishe.
Wapi?
Yani tubadilishe.
Kwenda wapi?
Sio kuna mahali tubadilishe mada, yani tuachane na Ruhi. Unajua tukiongelea sana kuhusu Ruhi patabadilika mambo hapa, so wewe achana naye.
Nakumbuka hiyo yani namkumbuka Ruhi. Japokuwa si mpenzi wangu lakini namkumbuka. Umeelewa? Na una imagine mengi sana maana si wajanja wajanja wanande. Tunapendaga ni kufuatilia vitu ambavyo yani Unaonaje yani?
Inatosha bana, yaani umenishusha mpaka level sijui umenishusha kwa level gani wewe? Achana naye.
Umekaa kama wazee lakini unajua kuna miaka yani mengi sana kuniliko mimi.
Acha nikuulize. Acha nikuulize.
Uliza.
Unajisije ikitimia majira ya saa 6 kwanza?
Saa 6
Leo.
umenikumbusha sana mengi brother wangu, maana saa 6 imenifanya nihuzunike kwa miaka miwili. Saa 6 imesababisha nipoteze watu kwenye familia yangu. Hiyo saa 6 imetufanya sana tuhuzunike sana hapa kijijini, maana tumewapoteza watu wa maana sana. Sura, hii jambo tunapaswa kufikiria na kufanya nini tufanye ili hii saa 6 tujue nini ilitokea, wapi ilitokea na nini ndio imesababisha hii saa 6 imalize watu wengi sana.
Naam. Kiukweli River, ni kitu ambacho limetutatiza sana, tena sana, hadi tunashindwa kujielewa. Kila tukienda mashambani ni muda tunatizama. Asa najiuliza maswali mengi, hii saa 6 katokea wapi? Lakini
Yaani sote tumejiuliza lakini tumekosa jibu. Sote tumejiuliza na tumekosa jibu kakaangu.
basi kama tuna jibu tutawashirikisha wazee.
Hiyo ndio jambo la muhimu sana. Hiyo ndio jambo la muhimu, tuwashirikishe wale wakuu, maana mimi nimepoteza familia yangu nyingi sana kakaangu, na watu ambao mimi napaswa kuongea, lakini umenikumbusha mengi sana, maana hii dunia imefanya nilie sana. Na imagine kuwa unawajua kakaangu. Hii
Ndio nawajua. Sawa, tusiponde muda, kwani majira yenyewe tena yanataka kutimia.
Kakaangu, mimi naondoka, maana muda mwenyewe unataka kutimia, jua imewaka sana, tafadhali. Okay.
Basi
Tupatane kwa muda mwingine kakaangu.
sawa.
Mimi nipo kivyangu.
Weka mpo kivyako, mimi narudi tena hivi nyumbani.
Okay, bye Sura.
Sikosi kulishirikisha kwa wazee.
Asante bro.
Ndio. Kwa heri.
Okay, kwa muda mwingine. Okay, sawa.
Dunia kahemera saa sita, tunakufa viongozi wakijua chanjo saa sita. Kijijini tunalipa deni tusiojikopa, hey. Ukitaka shauri jibu kwake ni tusi. Madaraka imefanya damu imwagike.